Mimi nilipoamua kuokoka sikutaka kurudi nyuma. Uchawi niliacha, zana zote za kichawi nilichoma, kwa ushahidi wa wachungaji 6 na waumini zaidi ya 300. Nilikuwa natapika vitu wanashangaa. Mi hapa nilikuwa na mikufu 3 na pete 5 hapa shingoni ndani. Nilikuwa na chuma hapa kinachoishi ndani ya mwili kinanisaidia kupotea na kurudi. Hiki niliwahi kufanya tukio moja Mwanza pale CCM Kirumba polisi. Tukio la ajabu sana, wale askari mpaka leo hawatasahau waliokuwepo. Tumeenda pale ukumbini tukiwa na akina Yankila pamoja na huyu Nay wa Mitego na nani huyu akina nani kina Sheta na Roma na Suma Mnazareti. Tumeperform mle na mimi nikiwa kama chief star. Bwana, majambazi wakawa wana appointment na mimi, wameniomba waende wapokee pale hela, na mimi nina oda, kilinge changu kinaniambia ni wiki yangu ya kupokea milioni 25 za Kitanzania. Nikawapokea wale majambazi Usagara huku, nikawapeleka mpaka CCM Kirumba. Kufika mle nikawapa agizo wale majambazi wasipige risasi, ila mimi ninyoshe fimbo zile hela zije. Wakajichanganya wakapiga juu risasi pa pale pale, tukaumbuka, wakaonekana. Nilichokifanya kwa uwezo wa ile chuma iliyokuwemo kwangu, nikafanya hivi, nikawa gogo, nikachomoka kwenye gogo, nikawa pembeni. Acha masera waanze kupiga, mimi wanapiga gogo nacheka tu. Yaani hata jeraha halisikiki. Ili kitu gani? Piga piga, jamaa wao wako hoi nyanga nyanga chini, ila mimi hata kovu hamna. Kumbe wanapiga gogo, mimi niko pembeni. Nilivyoona wamezidiwa na askari wanakuja na tenga lao, nikachukua mkia wa nyani na ngozi ya mtu, nikawapiga wale majambazi pa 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 pa, wote tukabadilika tukawa tuzee. Bunduki za wale jamaa nikazibadilisha zikawa kambale walio China, risasi zikawa kambale na bunduki zikawa miwa kilombero miekundu. Walivyofika askari wanasema majambazi wako wapi? Wanakuta ni tuzee tuko hivi. Haya hapa sasa. Acheni ujinga bwana, hao sio majambazi. Wakatubeba mpaka kituoni. Mimi nikamwangalia mkuu wa kituo hivi, moto unawaka ukamwasili akilini. Nikamuuliza, baba, tuna shida gani sisi? Mzee akatuomba msamaha, wakatupandisha wao safari, wakatufikisha mbele ya Buhongwa huko karibu na ile roundabout inaenda Busisi na huku Shinyanga, ndo wakatuacha pale. Tukagawana vyetu, mimi nikapewa milioni 25 nikatembea. Mpaka leo wale askari waliokuja kutudaka wanashangaa mno, lakini ulikuwa ni uwezo wa kishetani. Vyote nilipoamua kuokoka nilikubali, kikatapikwa kikatoka. Ngozi za watu nilizokuwa nazo nimevaa zikatoka. Leo hii nimebaki na maalama tu ya meno ya chatu haya hapa, na lulu ya satanisti sharifu haya hapa, na maalama ya moto kidogo ya miunguzo ipo, na alama ya fimbo ya warokore hapa ipo, vichache tu na ile kiapo ndio vimebaki, ila vingine vyote Yesu alinisaidia nikavitoa, vikachomwa vyote. Ndiyo maana ya kuokoka. Kuna vingine ilikuwa viapo vya damu. Nilikuwa nikikunja mkono hivi nikafanya hivi nikalamba nikasema pe, simu zote zilizopo hapa zinaungua moto.
Kwa viapo vya damu vya mikono, lakini vyote nilitangua kodi namba zake, walokole wakakemea, vikanitoka. Nilikuwa na uwezo wa kumpigia mtu simu kwa mkono wangu, niko kuzimu, yeye yuko duniani, na ikaita na akapokea, na nikaongea naye. Siku na hizo message mnazionaga kwamba namba hii ikikupigia usipokee, 111 333 777. Zile sisi ndio tulikuwa tunapigia watu, ni mkono huu. Vyote nikatangua kiapo kile, nikauambia walokole, wakaniombea. Nilikuwa na mjusi hapa unaokunywa damu yangu kila wiki lita 3. Vyote nikatangua kodi namba zake zikachomwa, nikaikufuru kuzimu, nikaeleza siri ya choo kama mlango wa kuzimu, siri ya pembe za nyumba, siri ya visima, siri ya mito, siri ya mabwawa, nguvu za anga, nguvu za wapi, moma milima, moma visitu, majoka kuu, mashakuani, vyote nikavikufuru na nikatangaza rasmi, nimeamua kuokoka. Nikaokoka. Tangu hapo nataka niwaapie mbele za Mungu, shetani hajawahi kusema ndani yangu, hajawahi tangu nilipoamua rasmi na nikajazwa Roho Mtakatifu, hajasemaga shetani ndani yangu. Walikuwa wananifuata tu waniue, lakini uwezo wa kuniingia walishindwa. Ndio maana niko hai mpaka leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuokoka ni kuamua kuacha.